Mpendwa mtazamaji wetu wa runinga ya Hope Channel Kenya, leo hii tena tunakukaribisha kwenye kipindi chetu cha kuchambua Biblia. Na katika uchambuzi wa Biblia tumeongea ama tumejadili kitabu cha Ayubu, na sasa tumefikia mahali ambapo ni mambo yamekuwa ni mambo ya ajabu ajabu ambayo watu fulani wanaongea katika kitabu hiki. Tunataka ukae karibu ili tuungane pamoja tukachambue kitabu hiki, kwa sababu ni mambo mazuri sana ambayo yatakufaa katika maisha yako ya Ukristo. Pamoja nami ni walimu wetu. Kwanza ni wetu Mwalimu Zakari Kanari. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Nashukuru. Mtazamaji popote ulipo na kusalimu hujambo na karibu kwenye kipindi.
Asante. Pia tunaye mwalimu wetu, unajua leo ni wazee tu hapa. Tunaye mwalimu wetu James Mugunda kutoka Mathare North. Karibu mwalimu.
Asante rafiki mpendwa, na kusalimu jambo na karibu tena katika uchambuzi wa Biblia.
Asante. Mtazamaji, kabla tuanze kipindi chetu, ningependa tuinamishe vichwa tupate ombi. Baba wetu wa mbinguni, Mungu wetu mtakatifu, tunakutukuza na kukusifu kwa kuwa tumeona mkono wako katika mambo yetu. Tunakushukuru kwa kutubarikia na kutulinda hata ukatufikisha masaa haya. Na hivi tunaomba msamaha wa dhambi na makosa yetu, tukiomba ukatuweke wakfu kwa ajili ya kazi iliyo mbele yetu. Lakini zaidi tunakuomba ukaweke maneno yako katika vinywa vyetu, ili tusinene yetu, bali wewe ukaonekane katika yote tunayoyanena. Kusudi lako likaweze kuonekana, na mtu ambaye umelenga kwamba asikie mambo haya kwa ajili ya kubadilika na kukufuata wewe, Mungu wetu, tunaomba mambo haya yaweze kupita. Asante kwa mambo mengi mazuri, jina lako litukuzwe leo na hata milele, katika Kristo tunaomba.
Amen.
Mwalimu, leo tumefikia mahali ambapo tunaambiwa hasira ya Elihu. Tunakuta kwamba Elihu ambaye alikuwa kijana mdogo ameketi kwa wazee, na alipoona mambo vile yanavyokwenda akasema hata mimi nipe nafasi kidogo ninene. Na najua tutaingia kwa kina katika mambo haya, lakini haya yetu ya kukariri ni Isaya 55 mstari wa 9 ambayo inasema, kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu ni juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Na tukiangalia kutoka kwa ardhi hii hadi kwa jua, hiyo ni maili ngapi hiyo?
Karibu 150 milioni.
Nafikiri 183, nafikiri mahali kama hapo, milioni. Sasa Mungu anasema kama vile ni mbali, kama vile hekima akili yangu ama mawazo yangu, mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi.
Mbingu zilivyo.
Na unajua sasa tukisema hata jua ama mwezi, mwezi uko mbali zaidi. Sasa tukisema hata mwezi ama jua, bado hatujafikia mbingu, kwa sababu amesema ni kama juu, uko juu ya sasa ni mbali sana.
Mbali sana.
Sasa Mungu anaposema hivyo anamaanisha kwamba kusema ukweli, akili zake hazichunguziki hakika. Hatuwezi kuanza kuongea kwamba Mwenyezi Mungu amesema hivi, amesema hivi, amemaanisha hivi, amemaanisha. Yale tunayasema ni yale tumefunuliwa. Haya mengine ambayo tunang'ang'ana nayo tuachane nayo, kwa sababu kidogo yeye si mwenzetu.
Ni kweli.
Lakini walimu, tunakuta kwamba katika kitabu hiki tumeangalia jamaa Elifazi, Bildadi na Zofa pamoja na Ayubu wanaponena. Na tunakuta kwamba hawa jamaa watatu, Zofa, Bildadi na Elifazi, wamenena mambo fulani. Kwanza wanamtetea Mwenyezi Mungu sana, wakionyesha kwamba wewe Ayubu, wewe ndio shida. Shida si Mwenyezi Mungu, wewe ndio shida. Na haya maneno unayasema kwao ni kama walikuwa wanaonyesha ni kama ni kufuru. Yaani wewe umemkufuru Mwenyezi Mungu hata kwa kunena vile kwamba wewe ni mtaua, kumaanisha Mwenyezi Mungu ana makosa kuacha haya kutendekee. Na katika hali zao na kuelewa kwao, mtu hawezi kuteseka Pasipo dhambi.
Ni kweli.
Sasa tukisoma katika Ayubu 13:15, Mwalimu Kanari, inasema tazama ataniua, sina tumaini, ila hata hivyo nitaithibitisha njia yangu mbele yake.
Mhm. Mhm. Mhm.
16 inasema hili nalo litakuwa ni wokovu wangu, kwani asiyemcha Mungu hatakaribia mbele yake, asiyemcha Mungu hatakaribia mbele yake.
Mm. Mhm.
Sasa sijui kama hii dhana ni ya ukweli. Unajua akisema kwamba mwenye yule ambaye asiyemcha Mungu hawezi kumkaribia Mungu, lakini Biblia ni kama inasema njoo vile ulivyo.
Asiyemcha Mungu. Mm.
Sasa huenda walikuwa wanatamka mambo pengine ukiangalia vile waliyaweka si sawa vile Mwenyezi Mungu anafikiria juu yetu.
Mhm. Ni kweli.
Mm-hmm.
Hapa kila ambacho kinajitokeza wazi ni kwamba ndio hawa marafiki watatu walikuwa na ujumbe.
Mm.
Shida ni kwamba walivyouleta ujumbe walipotosha maana kabisa.
Ndio. Mm-hmm.
Wale ambao wanakuja mbele za Mungu, ndio Mungu anasema kwamba wenye dhambi, wale wenye uovu hawatasimama mbele zake siku ya hukumu.
Ndio.
Lakini sasa wana nafasi, anawakaribisha ili wasemezane, ili mradi Roho Mtakatifu yupo anapowanong'onezea ili mawazo yao yaweze kumwelekea Mungu.
Mm. Mm. Kweli?
Hapa tunaona kwamba Ayubu anavyozungumza anasema hata akiniua bado nitathibitisha njia zangu mbele zake, na ndiye anasema mwenye haki asiyemcha Mungu atasimama mbele zake, lakini Ayubu anasimama mbele zake.
Mm. Mm. Ndio. Kumaanisha
Kumaanisha kwamba sasa yeye ni mcha Mungu.
mm-hmm.
Jambo la pili ni kwamba katika habari hii tunasoma kitu kimoja.
Mm-hmm.
Ayubu alikuwa mbele za Mungu wakati ambapo shetani anapewa ruhusa kwenda kumwadhibu.
Mm.
Elifazi, Bildadi na Zofari walikuwepo wapi? Waona sasa, wao wanaleta dhana ya Mungu pasipo kuelewa. Ndio maana katika utangulizi tunasema huyu Mungu hachunguziki.
Mm-hmm. Mm. Mm. Akili yake haichunguziki.
Anapoturuhusu haichunguziki.
Mm.
Anaporuhusu wenye dhambi waje mbele zake ni ili kuwaongoza katika njia ya uzima.
Mm-hmm.
Yule ambaye atakataa ndiye atakatiliwa mbali, wala hatasimama mbele za Mungu wakati ukifika. Hiyo ndio dhana walikosea, hawakuelewa.
Mm. 13:28 Mwalimu James inasema nijapokuwa ni kama kitu kilichooza, kilichosinyaa, yani consumed kwa kizungu, kilichosinyaa.
Mm. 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 Mm-hmm. Yeah.
Unajua kuna watu husema tunaongea Viswahili vingi hapa.
Hiyo ni Ayubu.
Ayubu 13.
Ayubu 13:28 inasema nijapokuwa ni kama kitu kilichooza, kilichosinyaa, mfano wa nguo iliyoliwa na nondo.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Sasa nafikiri yeye anaelewa kwamba yeye ni kama kitu kisichofaa.
Yeah.
Sasa Ayubu anavyoweka maneno yake, ukisoma 28:28 anasema kumcha Mungu ni chanzo cha hekima, si ndio?
Mm. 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 Mm-hmm.
Sasa tunakuta kwamba katika kitabu cha Ayubu nafikiri kuna watu wengi pia wamenukuu mambo aliyonukuu Ayubu.
Mm.
Daudi ameyanukuu, kijana yake Suleimani ameyanukuu, kwamba kumcha Mungu ndio nini?
Mm-hmm. Mm-hmm. Suleimani. Aha.
Ndio chanzo
Chanzo cha
Chanzo cha hekima.
cha hekima.
hekima.
Sasa katika mambo haya wanayoongea yote, huenda Ayubu anamaanisha kuna kukosa hekima wakubwa wangu, kuna kukosa hekima wazee kwa sababu ya kutokumcha Mungu.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mtazamo wangu ni kwamba mara nyingi anasema kuepuka uovu ndio kuelewa.
Mm. Ndio.
Lakini sasa sisi tunachangamkia uovu, alafu tunasema kwamba tuna hekima ya dunia hii.
Mm.
Ayubu alifahamu kwamba kumcha Mungu huku kunampa hekima, ndo kulimpa mali, ndo kulimpa uhusiano mwema na watu wengine, ndo kulimpa uhusiano wa moja kwa moja kwenda mbele za Mungu.
Ndio.
Kwa hivyo alifahamu kabla ya mateso haya kumjia kwamba unapotegemea Mungu haya mambo yote yanakuja.
Mm.
Ndio maana wasomi wengi ambao wamedadisi mambo ya dunia hii wameelekeza mwelekeo wao kwamba kweli kuna Mungu, na unapomcha yeye bila shaka kuna mambo ambayo huwezi kuyafanya yatakao mkufuru Mungu na kumkosea mwanadamu.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm-hmm.
Mm.
Mwalimu.
Asante mwalimu.
Mm.
Tumekuwa tukisoma kuanzia aya ama sura ya 3.
Mm.
Mm.
Ni vita maneno kati ya Ayubu
Mm.
Ayo jamaa zake.
na jamaa zake. Kwanza ni jamaa watatu, Elifazi, Bildadi na Zofari.
Mm. Mm.
Aha.
Na katika vita hii ya maneno hakuna mtu ambaye anakubali kwamba yeye amekosea.
Mm. Kila mtu ako sawa.
Kila mtu ako sawa.
Mm.
Hata Ayubu mwenyewe.
Ayubu mwenyewe anajitetea mbele zake Mungu, mimi ni mtakatifu,
Mm.
Mm.
mimi sijafanya dhambi.
Mm.
Na hivyo ndivyo ilikuwa ukweli.
Mm.
Marafiki zake wanapomwangalia Ayubu, wanapoona hali yake, wasema kwamba hapana, Mungu hawezi akafanya jambo hili,
Mm.
Mm.
maana Mungu hawezi akamwadhibu mtu mwaminifu wake,
Ndio.
Huadhibu mwovu.
kumwadhibu.
Mm.
So tunaona kwamba jambo la kwanza ambalo nimejifunza kitabu cha Ayubu, kama mambo ambayo tumejifunza, tunaona hakika hali yetu ya binadamu ya kwamba tumepungukiwa, hatuwezi hata sisi hatujielewi
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
na wala hatuwezi kumwelewa Mungu.
Mm.
Na katika vita hii kuu, the great controversy, pia tunaelewa kidogo sana yale ambayo tumefunuliwa.
Mm. Mm. Mm.
Jambo la pili ni kwamba hata nasi pia, wacha kina Daudi wamenukuu, hata kina Sulemani,
Mhm.
Mm.
Mm.
nasi pia tumenukuu sana sana matamshi ya hawa watu.
Mm.
Mara nyingi tunatumia maneno ya Bildad, ya Zofari, hata ya Elifaz, kwa
Mm. Mm. Mara nyingi sana. Mm.
Mm.
sababu walikuwa na ukweli.
Mm.
Mm.
Shida tu ambao waliofanya ni kwamba ukweli huo hawakuisema kwa wakati ufao,
Mhm.
Mhm.
kwa mahali inayofaa, kwa mtu anayefaa.
Mhm. Mhm.
Hapo ndio walikosea. Na mara nyingi tunatumia hata sisi ukweli mahali ambapo haifai, wakati ambao haifai.
Mm.
Ukweli wale tunaita brutal truth.
Yeah.
Tunasema ukweli unakata kama upanga. Ni kweli ndio, lakini je, tunaiweka kwa wakati unaofaa,
Mm. Mm.
Mm.
kwa mahali unaofaa?
Mhm.
Jambo lingine mtumishi, unapokuja hapa katika matamshi yao, Ayubu anasema kwamba mwanadamu ni kitu ambacho kimeoza,
Mm. Mm. Mm.
Mm.
na ni kama nguo ambayo kimeliwa na nundu.
Mm.
Na hiyo ndio maisha ya mwanadamu. Angalia hali ambayo Ayubu alikuwa amefikia.
Mm.
Mm.
Kama anapojiangalia anaona kwamba yeye ni kitu ambacho kimeoza tu, ni kama nguo au ni maana yake.
Haoni maana yake. Mm.
Unapokuja kwa Elifaz anasema kwamba katika Ayubu 15, 14 mpaka 16 kwamba mwanadamu yupi ambaye anaweza kuwa mtakatifu?
Mm.
Hamna.
Mm.
Hamna. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke hawezi.
Mm.
Ni kitu ambacho ni cha kuchukiza.
Mm.
Alafu anamalizia kwamba anakunywa uovu kama maji.
Mm.
Mm.
Kwamba hiyo ni yale ya mwanadamu, kwamba uovu tunakunywa kama maji.
Mm.
Hapa alisema ukweli.
Mm.
Maana dhambi, unapoangalia dunia siku ya leo, tunakunywa uovu kama dhambi.
Mm. Mm.
Mm.
Kama maji.
Ayubu anasema mahali ambapo sasa Ayubu amenena 19:25 mpaka 27
Mm. Ndio.
Mhm.
Mhm.
ya kwamba hebu tusome hiyo mtumishi
Ne.
Ayubu 19.
19:25 mpaka 27, ama usome 25.
Ayubu 19 mstari wa 25 inasema, lakini mimi najua kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi.
Mhm.
Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu.
Mhm.
Yaani hata nisipokuwa na huu mwili nitamwona Mungu, nami nitamwona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine.
Mm. Nitamuona, si mwingine. Mm.
Mtima wangu unazimia ndani yangu.
Amina mtumishi. Ayubu akona tumaini la pekee ya kwamba mtetezi wangu yu hai,
Mhm.
Yu hai.
Mm.
ambaye ni Mungu mwenyewe, na siku ya mwisho atasimama.
Mm. Mm.
Alafu anasema hivi ya kwamba hata kama si katika mwili huu.
Mm.
Mm.
Ayubu alijua ukweli. Ukweli gani? Ya kwamba mwili huu hautorithi ufalme wa mbinguni.
Mm-mm.
Mm.
Mwili huu utabadilishwa.
Mm.
Kwa hivyo tutamuona Mungu katika mwili mwingine, mwili ambao si wa kutokufa,
Mhm. Mm.
Mm.
mwili ambao ni mwili ambao si wa kufa, mwili ambao si wa kuharibika, ngozi ambao hautaoza tena kama yake.
Ndio. Mm. Mm.
Na anasema kwamba ni mimi mwenyewe nitamuona Bwana.
Mm.
Mtazamaji mpendwa, tuweza kuwa na tumaini kama Ayubu ya kwamba hata kama mwili wetu huu utaoza, uweze kuisha kwa
Mm. Mm.
Mm.
sababu ya magonjwa, kwa sababu ya shida, lakini katika mwili ambao utakuwa umetukuka tutamuona Mungu.
Mm. Amina.
Amen.
Kuna jambo ambalo nafikiri umelinena hapo. Je, nafikiri linanihepa akili. Lakini hata 28:28 Ayubu pia
Yeah.
Mm.
anasema kwamba kumcha Mungu ni chanzo cha hekima.
Mm.
Na tukisoma Daudi akiandika katika Zaburi 111 mstari wa 10, yeye pia anasema kumcha Mungu ni chanzo cha hekima.
Mm. Chanzo cha hekima.
Amkuta Suleimani katika
Suleimani.
Methali
Mithali 1:7,
Mm.
ama 9:10.
kumjua Mungu ni chanzo cha hekima.
Cha hekima. Mm.
Sasa Unajua, ninapoangalia hekima ya siku hizi katika dunia ya leo, Mwalimu Kanari, unajua watu wengi wanasema wako na hekima
Mm.
Mm.
kwa sababu wanajua kutumia Facebook, wanajua kutumia Twitter, Instagram.
Mm.
Kuna watu wengi, vijana wengi siku hizi wakishajua mambo fulani
Mm.
Mm.
wanajua wako na akili na hekima. Kuna watu wakijua ile inaitwa rocket science, sayansi, wanajua kila, sijui wasia wako kwa watu kama hao unaweza kuwa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Anajua. Mm. Wasia wangu kwa wapendwa hawa ni vema una hekima hiyo unayojivunia.
Mm.
Unajua ni ya dunia hii, umepewa na mwanadamu kupitia shuleni, kupitia mahusiano ya hapa na pale, tajriba tu ndogo, lakini la msingi ni kwamba Mungu anasema mwenye hekima na ajivunie jambo hili kwamba amemjua Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hivyo kumbe kumjua Mungu ni hekima ipitayo sayansi yote, hekima ipitayo haya mambo yote tuyajuayo.
Yeah.
Na utamjua Mungu vipi?
Mm.
Anasema Yohana 17 mstari wa 3, na wakujue wewe, huu ndio uzima wa milele.
Mungu wa milele.
Mungu wa milele na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ule mtuma.
Kwa hivyo mpendwa, kumbe chanzo cha hekima ni kuurithi ule uzima wa milele ambao Kristo ameenda kutuandalia.
Amina.
Kwa hivyo sayansi au mambo haya ambayo mwelekezi ameyanena ni mambo mazuri yatakayotuelekeza katika kuishi dunia hii, lakini kuna mambo yatakayotuelekeza katika dunia ijayo, mambo ya umilele. Huo ndio chanzo cha hekima nitakavyowapa wosia tu.
Asante. Na baadaye baada ya wazee kuongea, Mwalimu James, baada ya wazee kuongea, yani Elifazi, Zofa na Bildadi,
Mm. Mm. Mm.
kuna kijana hapa alikuwa anaitwa Elihu. Unajua ukisoma kuanzia Ayubu 26 mpaka 31, hapa ni Ayubu sana sana anaongea kujibu
Mm.
Anawajibu.
mashtaka ya hawa jamaa, ukisema hivi anajibu.
Mm.
Na akawa kwamba unajua Ayubu kulingana na Biblia alikuwa na ulumbi, yani alikuwa eloquent.
Kabisa.
Kuna vitu ambavyo alikuwa anasema unaona vina hekima sana, unaona.
Ni kweli.
Na unajua ndio mtu apange mambo ya hekima yakifuatana, mtu huyo lazima ako sawa.
Ni kweli.
Ni kweli.
Pia kuna wakati unaangalia huyu rais wa Amerika vile anaongea na vile anavyopanga maneno, unakuta mtu huyu amebarikiwa.
Mm.
Kweli ni kipawa.
Mimi utamani angekuwa mchungaji.
Haya maneno yatiririke.
Tungekuwa mbali nakwambia, tungekuwa mbali. Lakini sasa unajua kuna ya dunia.
Mm.
Sasa tunakuta Ayubu anapojibu mambo haya, kumbe kuna watu walikuwa wamekaa hapo. Sasa ukisoma katika Ayubu 34 kuanzia mstari wa kwanza, nafikiri lazima tutaisoma sababu ina sababu kubwa.
Mm. Mm.
Tena Ayubu akajibu na kusema, ndafika mstari wa 6 nafikiri ndio itafaa.
Ile Ayubu ngapi?
Ayubu 34 inasema, tena Elihu akajibu na kusema, sikilizeni maneno yangu, enyi wenye hekima, tegeni masikio kwangu, ninyi mlio na maarifa.
Oh. Mm. Mm.
Kwa kuwa sikio huyajaribu maneno kama vile kaakaa lionjavyo chakula.
Mm.
Na tujichagulie yaliyo na uelekevu, na tujue wenyewe yaliyo mema.
Mm.
Kwani Ayubu amesema, mimi ni mwenye haki, na Mungu ameniondolea haki yangu. Nijapokuwa mwenye haki, nimehesabiwa kuwa mwoga.
Mm.
Jeraha yangu haiponyeki, nijapokuwa sina makosa.
Mm.
Je, ni mtu gani mfano wa Ayubu anywaye mzaha kama maji?
Mm. Kweli.
Ni hilo jambo ulilolisema. Sasa tunakuta kwamba huyu kijana ameketi pale akasikiza mambo aliyosema. Kumaanisha wakati walikuwa wanaongea hao jamaa, kuna watu wengine walikuwa wamekuja kumuona Ayubu. Sasa wakawa wanasikia haya mambo, wote wakaketi hapo kuyasikiza.
Mm.
Ndio tunakuta kati yao kuna huyu kijana Elihu anasema, mimi nimewasikiza kwa sababu mimi nyinyi ni wazee, singeongea kwanza, nimengoja muongee. Endelea mwalimu, najua una maneno mengi ya kusema.
Kuna jambo la kwanza napenda na Elihu kabla tuweze kuja kwa upande mwingine. Elihu alikuwa ni kijana. Nakumbuka hata ndugu wao watatu Elifaz, Bildad na Zofa pia walikuwa wa umri chini ya Ayubu. Kuna mahali tulisoma hapo nyuma Ayubu anasema kwamba nyinyi ni vijana, mimi nilikuwa na baba zenu. So Elihu ni kijana, Jambo la kwanza ambalo nimependa kwake ni kwamba alinyamaza akakimya wazee wanapoongea.
Ndio.
Na hiyo ni heshima ambayo vijana wa siku hizi tunafaa kuiga kwa Elihu. Mbele hata kanisani wazee wanapoongea vijana wanyamaze.
Sikiza.
Sikiza. Hata kama wanaongea upuzi, sikiza kwanza. Elihu alisikiza mpaka wakamaliza. Lakini sasa anapoamka, unaposoma chapter 32 mtumishi, inasema kwamba alianza na kujisifu. Nataka tusome 33. Tuanze 33, alianza na kujisifu.
Mstari wa kwanza.
Soma mstari wa 3.
Wa 3 anasema, maneno yangu yatatamka uelekevu wa moyo wangu, na hayo niyajuayo midomo yangu itayanena kwa unyofu.
Kwa unyofu. Verse 6.
Roho verse 6 inasema, tazama mimi ni mbele ya Mungu kama ulivyo wewe, mimi nami nilifanyangwa katika udongo.
Elihu amejiweka kwamba sasa yeye ndiye atakaoongea kwa niaba ya Mungu. Maana hao wote watatu wamekosea, Ayubu amekosea, sasa yeye ndiye anaongea kwa niaba ya Mungu. Na hapo ambapo Nimekuja kuwasahihisha.
Nimekuja kuwasahihisha.
Sasa hapo ikamtoa ya kwamba sasa yeye ndiye amechunguza akili za Mungu, amemuelewa Mungu zaidi. Unapoona Elihu anapoanza kuongea kutamka sasa, anaweka tena picha ingine ambayo si ya Mungu. Anamkasirika na Mungu kwa maana anaona Mungu amechelewa kumwadhibu Ayubu. Kuna fungu ambalo umesoma katika sura 34. Anasema kwamba ni nani aliye kama Ayubu ambaye anakunywa mzaha kama maji.
Ni kama maji.
So anasema kwamba Ayubu ni mwenye dhambi, amekunywa maji kama dhambi kama maji, alistahili kuchapwa mapema kitambo sana.
Kitambo.
Mungu amechelewa. Kuna jambo lingine mtumishi, mwalimu, nilikuwa nataka niongee hapa. Unajua tunaposoma mambo hao wote, hakuna mtu ambaye anakubali ya kwamba yeye ni mwenye dhambi, na yeye ya kwamba wote wanasema kwamba Ayubu amepata kile ambacho anastahili ama kile ambacho kinamfaa. Unajua katika Biblia, hata katika dunia leo, ni vigumu sana kupata mtu anapoona mateso akubali kwamba amepata kwa sababu ya makosa
Yeah.
Hawezi kubali.
aliyofanya.
Hawezi.
Ni katika Biblia nimesoma wachache sana. Kumbuka msalabani waizi wangapi? Wawili.
Wawili.
Mmoja anasema kama wewe ni mwana wa Mungu uji na utuokoe.
Jiokoe wewe na utuokoe sisi.
Lakini wa pili alipoangalia akasema wewe umuogopi hata Mungu. Sisi tuko hapa na kile ambacho tunaona sasa kinatustahili. Huyu mwizi alikubali ya kwamba adhabu alichopata kilimstahili. Hata kifo anachoenda kufa kinamstahili, maana alikosea. Lakini mwisho akamgeukia Yesu akasema, Bwana unikumbuke.
Nimekumbuka.
Aliomba msamaha, alitubu na akaweza kusamehewa. Na ili imekuwa ni funzo kwangu ya kwamba hata nasi pia katika dunia, katika mwili wa dhambi, tuweze kutubu dhambi, maana ni wenye dhambi tu ambao wanaotubu, wanaokubali hali yao ya dhambi watakaosamehewa.
Amina. Mwalimu Zakari Kanari, tunakuta kwamba huyu kijana Elihu anatoka katika, hebu mtafute.
Naam, naam.
Tafute anatokea wapi?
Elihu.
Ni vizuri kujua vijana wanatokea wapi, maana mara nyingi kijana anaweza tu chomoka, labda ni jangili au yani lazima tufuatilie ukoo ule wake umetokea wapi.
Ndio.
Mara nyingine
Unajua kama mimi sasa, kama wale wanasapicha wetu, kama Jason Wekesa anaweza sema ni wa kwetu. Sasa akiongea ninajua mtu wa kwetu wako anaongea. Kwa hivyo akiongea watu wa Mombasa wanaweza sema
Wanaridhika. Kwa hiyo angalau watu wanataka ukoo fulani. Sasa hebu nimchunguze kijana huyu. Kijana huyu katika Biblia nimejaribu kumtafuta nikapata katika, anatokea ukoo wa Ibrahimu.
Ndio.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo 22 mstari wake wa 21 utapata kwamba kuna wale ambao walikuwa wanahusika na mzee Ibrahimu, alafu akatokea mpwa wake aliyemzaa mzee anayeitwa Buz, ambaye ndiye sasa babake huyu kijana aitwaye Elihu.
Ndio.
Kwa hivyo kumbe anatokea ukoo wa uungu, maana Ibrahimu alikuwa amemcha Mungu tangu awali, tulisema ukoo wa Haramu.
Ukoo wa Aramu.
Alafu pia ukisoma Ruth 4, kitabu cha Ruthu 4 mstari wa 9,
Mm.
Ndio.
utapata kwamba anatokea pia katika ukoo wa Daudi.
Mm.
Kwa hivyo kijana huyu ni Muibrania.
Mm.
Kwa hivyo yeye amezaliwa katika himaya ya kumfahamu Mungu,
Mm.
Mm.
tofauti na wale wenzake au wengine watatu.
Jamaa wanaongea Wahiti
Kwa hivyo ni kijana ambaye tunaona ni wanaita fresh blood. Tunaona kwamba akija anaweza kuleta mabadiliko, na anavyokuja anasema kwamba Roho wa Mungu yuko ndani
Mm.
Ndani yangu.
yangu, naomba kuleta mtazamo tofauti.
Mm.
Ayubu amewasema hawa vijana wengine watatu, akasema kwamba hao ni wafariji wa kutaabisha.
Mm.
Sasa huyu amekuja awe ni mfariji angalau wa kutia moyo, lakini tunamwona kwamba Elifazi ni Mwibrania, kwa hivyo anatokea katika ukoo huu wa kiungu.
Mm. Ndio, Elihu.
Sawa, samahani, Elihu.
Mm.
Na vile vile Elihu huyu unamwona kwamba kuna maneno ambaye anamwambia Ayubu.
Mm.
Anamwambia ukinisikiliza tu nataka nikupe ahadi kwamba hutasumbuka tena.
Mm.
Kwa hivyo anampa maneno mazuri, mwanzo wake ni mzuri.
Mm. Kama hata wengine pia mianzo yao ilikuwa mizuri tu
Kama hao wengine tu. Tofauti ya kijana huyu na wazee wale, kijana huyu alikuwa mwenye hasira. Na hasira ni hasara, mpendwa.
Mm.
Nikiangalia dunia ya leo, vijana wengi wana hasira.
sana. Mm.
Utamwona kwamba kijana labda walichumbiana na mwenzake, alafu mambo ya kwenda sawa, kwa hasira anamuua au anajitia kitanzi au anafanya mambo ambayo si mazuri.
Mm.
Kumbe hasira inaweza kuharibu. Sasa hebu niruhusu niweze kumuongelea kijana huyu. Kwa nini anaongea kwa hasira?
Mwalimu, muda wetu kidogo umeisha.
Mm.
Nilikuwa nataka ushike wazo hilo tu hapo, alafu tukirudi
Aha.
Yeah.
ili tumchunguze zaidi na pia tuwapee vijana na saba wakaweze kuelewa na wajue kwamba ni vipi wanastahili kuishi, kwa sababu tunamwona kwamba Elihu si kijana mbaya. Mtazamaji, huyu kijana Elihu ingawa na hasira, lakini tunakuta kwamba pengine tu ni kwamba hajapata masomo tosha, na kwamba kumbe akipata masomo tosha kijana anaweza kufanya mambo makubwa.
Ni kweli.
Ni kweli.
Ndio sababu vijana tungependa wakae katika mazingira ya kusoma mambo, kwa sababu akili yao bado iko
Changa.
haraka kushika mambo,
Mm.
Ni kweli.
ili wakaweza kutusaidia katika kazi hii ya kueneza Injili.
Mm.
Kabla tuendelee, tunataka kwenda mapumziko, tunataka usiende mbali, walimu bado watarudi na mafunzo makuu. Mungu akubariki.
Amina.
Mpenzi mtazamaji, tunakukaribisha tena kwa kipindi chetu ili tuweze kuchanganua Biblia. Na tulipokuwa tunaenda mapumziko, walimu wetu walikuwa wanatupeleka katika mafunzo haya ambayo yalikuwa yanamuhusu kijana Elihu, ambaye aliangalia wazee wameongea akasema, mimi pia nataka kunena kitu. Shida ilikuwa kwamba alikuwa amejawa hasira, na akasema kwamba mimi nimejawa hasira, nakaa kama divai iliyo katika kiriba kipya, na nataka kupasuka kwa sababu ya kujawa maneno. Sasa akasema kwamba hiyo ni 32 mstari wa 18 mpaka 20. Baadaye akasema kwamba heri ni nene ili nitulie. Sasa najua kwake yeye ilikuwa ni lazima anene kwa sababu hasira yake lazima ipate mtundu ya kutokea. Mwalimu Kanari, nafikiri tulikukata tulipokuwa tunaenda mapumziko, tungependa uendelee mahali ulipokuwa ume.
Naam. Nashukuru.
Mm.
Kijana huyu kama tulivyosoma hapa awali ni kwamba amekuja, ndio yeye ni mwepesi, amekuwa akisikiliza muda wote, lakini akaangalia akaona wazee hawa wamechukua muda mrefu kuanzia mlango wa 26 hadi 31 wanaongea tu maneno na wameshindwa kumshawishi Ayubu.
Mm. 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 Mm.
Akakasirika na wao. Ayubu naye anajifanya kwamba yeye pia ni mtakatifu, akakasirika naye.
Mwenye haki.
Mwenye haki.
Mm.
Sasa kumbe kijana huyu hasira yake, maneno yake ukiyasikiliza vizuri ni maneno ya hasira, ni maneno ya kuvunja moyo.
Mm.
Haya ni maneno yanayoonyesha kwamba ana unafiki wa kiroho, yani spiritual pride.
Mm. Mm.
Kumbe ukiwa na hasira kuna dhana fulani unayoionyesha ambayo sio ya uungu.
Mm.
Sasa nataka niweze kusema mambo haya.
Mhm.
Hasira Ndo ilimfanya akapotea katika mwelekeo wa, akafuata mwelekeo wa wale wazee.
Ndio.
Alianena maneno haya kwa hasira. Sasa hasira hii, je, ipo katika maisha yetu ya kila siku? Kumbe tunaweza kuwa wafariji ambao kama nilivyosema ni wafariji wa kutaabisha. Unakuja kufariji mtu kwa maneno ya hasira, utakuwa umempa tumaini, utakuwa umemponda kabisa moyo. Sasa hebu sikiliza kidogo. Ukisoma kitabu hiki cha Mhubiri 7 mstari wa 9 inasema namna gani? Hasira hii inapatikana kwa mtu mwenye hekima.
Mhubiri.
Kumbuka kitabu cha Ayubu tumesoma hapa awali kwamba kumcha Mungu ndio chanzo cha hekima.
Ndio.
Na je, hekima hasira hii inakaa kwa mtu mwenye hekima? Hebu soma 7:9.
7 ngapi mwalimu? Inasema usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu.
Sasa hebu nikuulize, huyu kijana alikuwa ni mpumbavu?
Lakini katika kunena kwake hakuwa mpumbavu.
Ndio, hasira hukaa kwenye moyo wa mpumbavu. Ndio maana anataka kuongea alipuke na kuharibu mazingira mahali alipo. Mtazamaji, nakusihi tu, mara nyingi tunaambiwa ndio ni vizuri kukasirika. Tumezungumzia hapa, mara nyingi tunakasirika nyumbani, kazini na kwinginepo. Biblia inasema ukisoma kitabu hicho cha Waefeso 4:26, kasirikeni, lakini jua lisitue.
Kasirikeni,
Kasirikeni ila msitende dhambi.
lakini msitende dhambi.
Jua lisitue ukiwa na ile hasira.
Yaani maanake usikubali hasira ikakusukuma ukafanya dhambi.
Ni kweli. Kwa hivyo kumbe usikubali hasira ikae kifuani mwako, utaitwa mpumbavu. Na mpumbavu ni mtu asiyemjua Mungu. Kwa hivyo kumbe hasira ni ya watu wasiomjua Mungu, wanaoelekezwa katika dhambi. Niwape mfano hai. Leo hii tumesikiliza wanafunzi wengi wamechoma shule, na nimejaribu kuchunguza nikagundua ni kwa nini wamechoma shule. Oh, kumbe wamefuata tabia ya Nebukadneza. Nebukadneza alikasirika sana vijana walipomwabudu Mungu, na baada ya kukasirika akasema hasira hii ilimwelekeza katika hali ya kuchoma. Kumbe mnaochoma shule si kupenda kwenu. Kuna tabu hapa.
Ni uzao.
Ni uzao tu wa hasira. Sasa hivi kuna watu wanakasirika wanachoma wake zao, watu wanakasirika wanachoma waume zao, wanakasirika wanachoma afisi. Yaani hasira ni hasara, mpendwa, usiruhusu uweze kukaa moyoni mwako. Vijana wengi wamekasirika wakatoa reli, wamekasirika wakachoma taya kule barabarani. Yaani kumbe kijana akikasirika anaweza kuleta maafa, na hasira hii huenda isimwelekeze mbinguni.
Unajua mwalimu, watu wengi wakisha kasirika wanatafuta mwanya na wakutolea hasira yao. Sasa unajua ukiwa karibu wewe ndio utapokea mapigo ya mwenye hasira.
Wewe ndio utapokea mapigo.
Mwalimu Mgunda.
Yes.
Tunakuta kwamba kijana huyu anapoongea katika 34:10 mpaka 14 anasema watu wote walio na mwili hakika watakufa. Mimi naona kama anasema ukweli.
Anasema ukweli.
Sababu Mhubiri 12:7 inasema na roho huenda kwa Mwenyezi Mungu na mavumbi kuirudia nchi. Na Mwanzo nafikiri ilianza na Mwanzo 3:19.
Mungu ndiye aliyesema.
Mungu ndiye alisema kwamba na kwa jasho lako watakula hadi utakaporudi mavumbini kule ulikotwaliwa.
Rudi mavumbini.
Sasa tunakuta kwamba kuna mambo, ingawa anasema kwa hasira, pia kuna mambo ya ukweli anasema.
Shida Elihu alikuwa nayo, tumeona tangu tuanze kujifunza leo ya kwamba hata wengine walikuwa na ukweli ndio, lakini wakaitamuka kwa hasira. Wiki iliyopita tulijifunza Sulemani anasema kwamba hata mpumbavu akiwa kimya kuhesabiwa kwake yeye ni
Akinyamaza. Mwenye hekima.
Anahesabiwa mwenye hekima.
mwenye hekima. Kumbe mwenye hekima pia akitamka kwa hasira yeye ni mpumbavu.
Ni mpumbavu.
So mambo haya yanaenda hivyo. Hasira ni hasara. Na vile ambavyo mtumishi amesema, mara nyingi hata kwa nyumba, katika familia, watoto wanaweza kukosea, lakini usiadhibu mtoto wako ukiwa na hasira. Ndio unaona wengi amechapa mtoto mpaka amemuua. Hakupanga kumuua, lakini hasira. Shetani hupata nafasi katika hasira ila kwamba aweze kujitukuza, inaleta maafa ama vitu ambavyo si mazuri. So Elihu anatamka katika Ayubu 34 fungu la 10 mpaka 15 hapo, anamtetea Mungu. Na kweli yale mambo anayosema ni kweli, maana Mungu ataadhibu wenye dhambi. Lakini kuna picha ambayo haleti ya Mungu.
Ya kwamba Mungu ni upendo.
Mm.
Unajua anasema kwamba mwenye dhambi wataadhibiwa, hiyo ni kweli.
Mm-hmm.
Mwenye dhambi atapata kile ambacho amefanya, hiyo ni kweli.
Ndio. Mm.
Lakini tukichukua tu hiyo sehemu peke yake, je, tutaelewa Mungu?
Mm-hmm.
Maana Biblia inasema katika Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, ulimwengu ambao ni wenye dhambi, akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa
Mm. Kwa maana jinsi mm. Ndio.
Amen.
milele.
Mm.
Unaposoma Yohana hiyo tu 3:17, sema kwa Mungu hakutuma mwana wake ili ulimwengu uhukumiwe kwa mwana wake, bali ulimwengu uokolewe kwa Kristo Yesu.
Ili auhukumu ulimwengu. Mm. Mm. Uokolewa kupitia kwake. Mm.
Petro wa pili 3:9 sema kwamba Bwana hajakawia kutimiza ahadi yake kama vile wengi wanavyodhani, lakini anatuvumilia, maana hapendi hata mmoja apotee, bali anataka wote tuokolewe, tufikirie toba.
Mm. Mm. Kama vile wana. Mm. Mm. Mm.
So hii ni upendo wa Mungu.
Mm.
Mwisho hasira yake itaonekana kwa wote ambao wamekataa kutubu dhambi, wataadhibiwa, watauawa, watakufa.
Mm-hmm.
Lakini saa hii ni kipindi cha neema. Mwenye dhambi akisikia sauti ya Mungu atubu, anasamehewa.
Atubu.
Jambo lingine ni kwamba hii picha ambayo iliyo anajaribu kuleta, na hata wenzake pia walijaribu kumtetea Mungu wakiweka picha ya Mungu hiyo, kama Mungu ni mtu wa hasira, Mungu ni Mungu ambaye ukifanya dhambi hata saa hiyo anakuua.
Mm. Mm. Mm.
Na nakumbuka tukiwa watoto, tukiwa bado hatujajua ukweli, mtumishi, tulikuwa huko.
Mm.
Unajua tulikuwa tunachukua Mungu ya kama Mungu ni yule ambaye hata ukimtukana, tulikuwa ukitukana mwenzako utachomwa leo leo, hata kesho utafika.
Mm. Mm. Hiyo ndio ilikuwa injili.
Hiyo ndio ilikuwa injili.
Mm.
So tulikuwa tunamtumikia Mungu kutokana na uoga.
Na uoga. Mm.
Na wapendwa, hatuwezi kumtumikia Mungu kutokana na uoga. Tunamtumikia Mungu kutokana na upendo.
Upendo ndio.
Uoga itafanya wengi sana tukose mbingu, maana tunamtumikia Mungu kwa sababu tunaogopa tutakufa, tunaogopa tutachomwa, tunaogopa tutaona hii na hii na hii.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Lakini naomba kwamba tuweze kumtumikia Mungu kutokana na upendo.
Mwalimu, hiyo uliyosema, mimi lazima niitie msumari, siwezi acha hivyo.
Soma mwalimu.
21 mstari wa 8 Ufunuo wa Yohana. 21 mstari wa 8 inasema, bali waoga.
Mm.
Imeanza nao.
Mhm.
Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Mm. Mm. Mm.
Hii ndiyo mauti ya pili.
Mhm.
Sasa kumaanisha hawataenda mbinguni, sababu ni mauti ya pili.
Mhm.
Sasa kumbe waoga hawatakanyaga mbinguni.
Ni kweli.
Unajua ni kwa nini mwalimu? Kwa sababu waraka wa kwanza wa Yohana
Yohana.
Mm.
4 mstari wa 18. Hii Biblia yangu leo kufungua balaa. 4:18 inasema, katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo.
Mm. Mhm. Ni kweli. Ni kweli.
Sasa kumbe tunamwabudu Mungu kwa sababu tunampenda. Na tunasema tunakupenda kwa sababu ulitupenda kwanza.
Mhm.
Mstari wa 20 hapo mbele tu. Ulitupenda kwanza. Asante.
Asante.
Walimu pia tunakuta kwamba Mwalimu Kanari, unakuta katika kuongea kwa Ayubu hapo 36 mstari wa 5 mpaka wa 7
Naam. Mm. Mm.
anaonyesha ukuu wa Mungu na kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuelewa, kwamba kuna jambo amesema kwamba huwa hahifadhi maisha ya muovu, alafu wale walioteswa ni kama yeye anawapa haki ama anawanusuru, na jicho lake linampiga kila mtu, liko kila mahali, haswa kwa wale wenye watakatifu.
Mhm. Mm. Mm. Kweli. Mm. Mhm. Mm.
Sijui, hebu changanua pamoja na 37:23 au tupe masomo ambayo masomo tunalopata hapo.
Mm. Ninashukuru. Ayubu amepitia kipindi kigumu muda huu wote kwa sababu ya mateso anayoyapitia, lakini kuharibu zaidi ni marafiki zake
Ni kweli.
Ndio.
wanaotia msumari kwenye kidonda kwa haya maneno wanaoyasema. Lakini sasa hapa katika 36:5 hadi 7 Ayubu anamuhimidi Mungu. Anatoa picha halisi ya Mungu.
Ya Mungu.
Anasema kwa Mungu ni mkuu. Yeye hawezi kumdharau au kumtupilia yeyote. Kile ambacho anafanya, anapeana kuelewa kwa wale nguvu kwa wale wanaoelewa. Hawezi kuwahifadhi watu wabaya. Sasa waona Ayubu anafahamu hivyo. Kwa hivyo anataka kueleza marafiki zake, ninajua Mungu Ayubu huyu, Mungu hawezi kuwahifadhi waovu,
Nielewe. Oh, asante.
Ndio.
Mm.
yeye atawatupilia mbali. Kwa hivyo anataka kuambia kwamba ninafahamu hilo, lakini mimi si mwovu. Huu ni ukuu wa Mungu tusiyemwelewa.
Mm.
Mm.
Ana huo uwezo.
Mm.
Ayubu nampenda kwa sababu anapozidi kuongea anasema mambo haya kwamba Mungu hatuwezi tukampata wala hatuwezi kuelewa njia zake.
Mm. Mm.
Mm.
Yeye katika hali ya kutoa hukumu, yeye amepita hakimu wote katika dunia hii.
Kweli.
Kwa hivyo Mungu, Ayubu pia bado angali anamtetea Mungu.
Ni kweli.
Mm.
Kinachonifurahisha ni kwamba 23, 24 anasema haonyeshi mapendeleo
Mm. Mm.
Uh-huh.
kwa yeyote ambaye ana hekima moyoni.
Mm.
Yaani kumbe Mungu haonyeshi mapendeleo, mpendwa.
Mm.
Yeye anampa mtu jinsi mambo yalivyo.
Ndio.
Elihu akiyatamka hayo, Ayubu vile vile bado anayasema maneno haya.
Mm.
Na ninashukuru kwa sababu huyu ndiye Mungu tunayemwabudu.
Mm.
Amina.
Mungu asiyejua kama wewe ni mume au wewe ni mke, wewe ni mwema au wewe ni mbaya.
Kisii ama Mluya.
Ili mradi tuna kipindi cha neema, bado angali anachuchukulia kama wana wake.
Mm.
Anasubiri tu wakati ule ambapo tutakuja kwake kabla ya kipindi hiki cha neema kufungwa.
Mm.
Ni Mungu mkuu tunaye anayeletwa hapa.
Mm-hmm.
Na Elihu anamtetea huyo Mungu ambaye anadhihirishwa katika kitabu cha Ayubu. Na anamleta wazi, anasema huyu ndiye Mungu ambaye wale marafiki watatu walishindwa kumuonyesha Ayubu, lakini anamleta kwa hasira.
Mm-hmm. Mm. Mm. Unajua ukisoma Matendo ya Mitume 10, Petro anapotumwa kwenda kumhubiria ama kumponya mtu ambaye alikuwa mtu wa mataifa.
Mm.
Alipofanya hivyo ndiye akasema, ukisoma 10:34 anasema Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika anatambua ya kuwa Mungu hana upendeleo.
Mm. Ni kweli.
Ndiye akaelewa kumbe injili haikuwa yetu peke yetu.
Hey, ilikuwa iwafikie kila mmoja.
Ilikuwa iwafikia watu wote. Sasa anadhibitisha wazi kwamba kweli Mungu si mwenye upendeleo. Mwalimu Mgunda, tunakuta kwamba acha tuongee juu ya dhambi.
Mm. Mm.
Wazungu wanasema the irrationality of sin.
Mm.
Tunakuta kwamba dhambi ni kama haina ufafanuzi haswa.
Ni kweli.
Hatujui ilitoka wapi. Yani tukiambiwa tuweze kusema dhambi ilitokea wapi, limbuko lake ni wapi, nafikiri hatuwezi jua ni wapi. Na tunakuta kwamba dhambi ni kama haina maana, haina mwelekeo, yani it is irrational. Mwalimu, wewe ndio mwalimu, mimi unajua.
Asante mwalimu. Na ndivyo tunasoma katika mazungumzo ya hawa marafiki wa Ayubu wote. Kitu ambacho kila mmoja anachukua mahala pake, msimamo wake, lakini mwisho ni kwamba kila mmoja bado hajamuelewa Mungu. Hawajaelewa dhambi ni nini, ama hawajaelewa pambano kuu inayoendelea kati ya giza na nuru, ukweli na uongo.
Na nuru ya.
Unajua tunaposoma katika au wote wakiwa wanne, hata Ayubu mwenyewe hawajui ni part gani shetani alikuwa anafanya katika vita hii kuu. Hawajaelewa. So dhambi ilianza aje? Hakuna mtu anajua. Kitabu cha Ezekieli 28 fungu lake la 5 nisome.
Ezekieli
28 fungu lake la 5. Fungu la 15.
Ezekieli 28. Hapo ndio tunamkuta Lucifer.
Lucifer. Unapoanza 12 mtazamaji ataanza
Ezekieli 28 fungu la 15 linasema, ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako.
soma 15. Mm. Mm. Asante.
Mm.
Mungu inaongea kuhusu Lucifer aliyekuwa malaika aliyeumbwa katika ukamilifu.
Mm. Alikuwa kerubi.
Alikuwa kerubi na alikuwa mbinguni.
Mm.
Lakini Biblia inasema kwamba alikuwa mkamilifu tangu kuumbwa kwake. Kwa hivyo aliumbwa, shetani aliumbwa, lakini aliumbwa mkamilifu mpaka uovu ulipoonekana ndani yako.
Mm, mkamilifu. Mm.
Haijatuambia ilianza namna gani, haijatuambia ilikuwa, lakini mpaka uovu ulipoonekana ndani yake.
Mm.
So dhambi, huwezi kuelewa dhambi, chanzo cha dhambi, huwezi kuelewa dhambi inaenda namna gani.
Mm.
Maana ukielewa basi dhambi haitakuwa dhambi tena.
Hata ni kama kumuelewa Mungu.
Ni kama kumuelewa Mungu.
Mm.
Na ndio maana hatakuwa Mungu.
Hata kuwa Mungu. Mm.
Na ndio maana tulisoma ilikuwa ni wiki iliyopita ya kwamba kabla ya dhambi kuweko, Mungu alikwisha Weka mpangilio wa wokovu.
Mm. Mm.
Mhm.
Maana Mungu ndiye anajua tangu mwanzo hadi mwisho. Kwa hivyo katika mambo haya yote Mungu ni Mungu bado.
Mhm.
Mungu anabaki kuwa Mungu. Na hatuwezi kuchunguza mawazo yake.
Mhm. Mm.
Hatuwezi kuchunguza hekima zake. Dhambi ni dhambi. Na wapendwa, mpendwa mtazamaji, dhambi ni mbaya. Hata kama tuelewi ilianza namna gani, hatuelewi itaendelea namna gani, lakini tujue kwamba dhambi ni dhambi na mshahara wa dhambi ni mauti.
Mauti.
Mm.
Tunayoona katika ulimwengu huu yote ni dhambi imesababisha. Dhambi inaua, dhambi inatesa, dhambi imeleta magonjwa, dhambi imeleta maovu mengi. Watu wanatembea uchi saa hii ni dhambi. Watu wanakunywa dhambi kama maji ni dhambi.
Mm.
Watu mwanaume kuoana na mwanaume mwenzake ni dhambi.
Mm.
Mwanamke na mwanamke mwenzake ni dhambi. Unasema yote haya ni haki.
Mm.
Ni haki gani? Ni dhambi. Na ndio maana tunasema mambo ambayo marafiki wa Ayubu wanasema mwisho ni kwamba Mungu ataadhibu dhambi, maana wenye dhambi watachomwa.
Mm. Mm.
Mtumishi, katika kule Marekani kuna wale wa jamaa ambao walianzisha haya mambo. Nafikiri kwa sababu ya unabii na muda tulioko, kuna jamaa walianza haya mambo ya kuoana kijinsia.
Ni kweli.
Mm.
Na tunakuta kwamba kuna states fulani ambazo state ile ilianza tangu waweke amri ya kwamba mtu anaweza wahalalishe, hakujawahi nyesha mpaka leo.
Wahalalishe. Mm.
Mpaka leo
Mhm.
Na kumekuwa na moto ambayo imechoma more than 26,000 acres.
haieleweki sababu yake, haijulikani.
Na haijulikani ni kwa nini.
Mhm.
Na iko kwa magazeti na tunaona.
Mm.
Lazima tujue kwamba mahali ambapo tumefikia ni heri tuiache dhambi.
Amen.
Mm.
Sababu tunakuta kule California, is one part of California, kumetokea hiyo shida. Na tunakuta kwamba wakati iliwekwa, kuna wakati ambapo Joe Biden ambaye ni vice president alienda Tennessee akapewa kibali ili akaweze kushikanisha ndoa ya jamaa wawili wanafanya White House.
Za jinsi.
Na akashikanisha na akasema alifurahi sana kufanya kazi hiyo.
Mm.
Kweli.
Wanaume wawili ameshikanisha wanaume wawili wakaoana.
Wakaoana. Mm.
Sasa tunaona mahali imeelekea ni kwamba huu uovu umeshikwa sasa juu.
Mhm.
Umeanzia juu, wakuu wetu ndio wameanza uovu. Sasa kukianzia kule, hapa chini ni shida.
Mhm. Kubwa.
Dunia hii imeisha. Na mzigo wa dhambi wa dunia hii umeilemea na itaanguka na hakika haitainuka tena.
Mhm. Umeelemea. Haitainuka.
Unajua mwalimu, hapo ndipo kikombe cha Babeli kitajaa na kifurike.
Mm.
Sasa tunaona kinafurika, na mwisho itakuwa ni ghadhabu ya Mungu, hasira ya Mungu itawaka juu ulimwengu huu. Kwa hivyo tukimbie dhambi, tuogope dhambi,
Ndio.
Mm.
tukembee dhambi, na kama tumefanya dhambi tutubu, tusamehewe.
Amen.
Ninashukuru. Kidogo tu mwalimu, ni kwamba dhambi inaweza kusameheka. Kristo anasema kwamba sisi tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu hata atuondolee udhalimu wote. Sasa tabu ni hii, uovu huu ambao umeonekana ndani ya shetani hautasameheka.
Kweli.
Kwa sababu gani?
Uovu.
Uovu ni kwa sababu ni kumkufuru Roho Mtakatifu. Huu ndio ule ambao utachomwa moto.
Ndio.
Yaani kukataa. Umesikiliza kwamba Mungu amesema wala usifanye ndoa ya jinsia moja, wewe unaingia pale. Amesema ilivyokuwa Sodoma na Gomora, Mungu aliwaangamiza, na ndivyo itakavyokuwa. Kumbe mpendwa, dhambi unaoifanya kwa kufahamu na Roho Mtakatifu amenena nawe ukasikiliza na kupuuzilia mbali, huo ndio uovu utakao kuelekeza motoni, na ndio tunaouona leo hii tusioweza kuelezea.
Tunakuta kwamba ukisoma Warumi 1 pale mwisho anaongea kuanzia mstari wa 26, anaongea juu ya mambo machafu yatakayotokea baadaye.
Mhm. Mm. Mhm.
Sasa ukiangalia ukifika mstari wa 30 pale ukishuka, anasema na wanaume watawakiana moto wanaume wenzao.
Mm. Mm. Aha.
Na unajua imeanza kujaa sasa.
Mhm.
Ukisoma Waibrania 6 kuanzia mstari wa 4, anasema haiwezekani Yesu kusulubishwa tena mara ya pili, kwamba mtu aliyeonja Kristo
Ni kweli. Haiwezekani.
Mm.
ambaye ameujua ukweli tena akiingia katika dhambi, basi hakuna dhabihu kwake tena.
Mhm.
Unajua, alafu na Yesu pia alisema katika Marko 3 kuanzia 28 akisema kwamba dhambi zote zitasamehewa watu, lakini kumkufuru Roho Mtakatifu haitapatikana msamaha.
Haiwezi.
Mhm.
Walimu, nafikiri mwisho tunasema kwamba Kuna changamoto ya imani.
Mm.
Kisoma katika Wakorintho wa kwanza 13:12 anasema kwamba hivi sasa sielewi, ninaona ni kama kwa kioo, lakini tutakapofikiria kule nitaelewa vizuri na pia vile mimi ninavyoeleweka.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Endelea walimu, nafikiri kwa mawazo ya mwisho pia, alafu fungia hapo ndio tutafungia kwa sababu muda wetu kile mbaki dakika 2 tu.
Haya, nashukuru. Changamoto ya imani inadhihirishwa wazi katika kitabu cha Ayubu.
Mm.
Marafiki wote wanne wanajaribu kumwelezea Ayubu chanzo cha tabu ambaye anapitia.
Mm.
Elihu anaingia katika Ayubu 36:1-4, anajaribu kueleza, lakini yote yanagonga mwamba. Hasa hapa tunaambiwa ya kwamba tutaishi kwa imani wala si kwa, anasema by sight.
Kwa kuona.
Tutaishi kwa imani. Na imani hii ndio itakayotuelekeza kumtegemea Mungu atakapoleta uzima ule wa milele. Jambo hili litawekwa wazi mbele yetu, tuweze kuona ni kwa nini mwanadamu alikuwa anaumia ambaye alikuwa mwenye haki.
Mm.
Kwa hivyo kwa sasa letu ni kwamba, je, tunamtegemea Mungu? Je, tunamtumainia yeye? Je, tutabaki kuwa waaminifu hata siku atakaporejea? Hili ndilo tumaini lililosalia. Kwa sasa tunaona jinsi tu kwa umbali mambo yatakavyokuwa yanamalizika, lakini atakapokuja mwana wa Adamu yatawekwa wazi mbele yetu. Jambo langu la mwisho ni kwamba vijana, mna uwezo na mna nguvu ya kufanya kazi ya Bwana. Dumuni katika hekalu, dumuni kanisani, ili mkafunzwe neno hili. Wajua vijana hao wana nguvu, wanaweza kwenda katika sehemu mbalimbali wakihubiri habari njema ya wokovu, na ndilo jambo lililosalia. Kwa hivyo ninataka tu kuwaasa Mhubiri 12 mstari wake wa kwanza, ewe kijana, ufurahie ujana wako katika mambo yote yatendayo, mtukuze Mungu ili atakapokuja bila shaka upate taji ya uzima.
Amina.
Mm.
Mwalimu Mgunda.
Ayubu aliishi kwa imani, na hata katika dhiki kuu bado alikuwa mtu wa imani. Paulo anasema kwamba saa hii tunaona kwa kioo, lakini atakapofunuliwa tutamwona jinsi alivyo, tutabadilishwa.
Mm.
Na hii ndio imani ambayo Ayubu alikuwa nayo. Mpaka tulisoma anasema kwamba hata ajapo niua bado nitamtumaini. Tunamtumikia Mungu ambaye tunamwamini, Mungu asiyeonekana. Tunamwabudu kwa imani. Mungu ambaye akili zake na hekima yake haiwezi kuchunguzika.
Haichunguziki.
Tunamtumikia kwa imani. So tunapomaliza nasema kwa mtazamaji, tuweze kumwamini Mungu, tuishi kwa imani. Maana Biblia inasema kwamba pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu.
Hatuwezi kumpendeza Mungu.
Dunia imejaa na imani ambayo saa hii ni ya kuona. Nisipoponywa siamini Mungu yuko.
Mm-hmm.
Kama niko na njaa, Mungu hayuko.
Mm-hmm.
Kama watoto wangu hawawezi kuenda shuleni, Mungu hayuko. Lakini Ayubu katika dhiki hii yote alisema kwamba mimi nitamtumia Mungu.
Mm. Mm.
Tuweze kumtumaini Mungu huyo mpaka mwisho tutakapomwona uso kwa uso.
Amina.
Amina.
Asante walimu, asante kwa kazi nzuri. Mtazamaji, nafikiri imepata kueleweka kwamba ingawa kijana huyu Elihu alinena mambo yaliyo na hekima, lakini aliyanena kwa hasira, na mwishowe sasa akawa ni mwenye kujisifu na akawa ni mwenye kuonekana kwamba ana hekima ambayo haijakamilika. Sasa hivyo basi tunafikiri tumeonyesha wazi kwamba hata kama unanena mambo yaliyo mazuri mbele ya watu, nafikiri usiyanene katika hali kama ama mazingira kama haya ya huyu kijana Elihu. Pia nafikiri tumeonyesha wazi kwamba ingawa alikuwa kijana mdogo, lakini alikuwa ni vile tu hajakamilika katika kisomo, katika masomo yake ya Biblia. Sasa hivyo basi vijana, ingefaa kwamba tusome Biblia, tusome maandiko, tukae karibu na wazee, tupewe nasaba na nasaha na wasia, tuweze kujadiliana na wazee ili tukajue ili vile tutakavyoishi katika dunia hii. Na pia ningependa kusema kwamba vijana kanisani ni wakati wenu. Najua mara nyingi wazee wengi hawa walio hapa wanapenda kukatalia viti vya kanisa, lakini hata wewe uking'ang'ana na kusoma Biblia na kuonekana umemakinika katika maandiko, nafikiri Mwenyezi Mungu kupitia kwa uwezo wake atapitia kwa wazee na utapewa mahali ambapo nguvu zako zinaweza tumika ili tukawalete wengi katika zizi la Nyasaye.
Amen.
Asante kwa kuwa nasi walimu, nawashukuru sana kwa kazi nzuri.
Asante.
Mwalimu Kanari, ningependa utufungie kwa ombi.
Tuombe. Baba wetu Mungu uliye hai, tunakushukuru tena kwa wakati huu. Umekuwa mwaminifu kwetu tulipoanza kipindi hiki na hata tunapomalizia tunakushukuru. Asante kutuletea kijana Elihu ili akatuletea mwanga wa jinsi ukuu wako ulivyo. Licha ya kwamba aliteleza kwa hasira, Kristo tunaomba katika nyoyo zetu tusiweze kukuza hasira. Tunaomba utuondolee uovu wote ili utakapokuja tupate tu tayari. Tunakushukuru kwa niaba ya mtazamaji, umempa nafasi nzuri ya kukusikiliza. Kuepukana na uovu ndiyo chanzo cha hekima na kukuelewa wewe. Basi tunaomba uwe ni mfaraji kwa wale wote ambao wanaomboleza leo hii, wale wote waliokata tamaa, Kristo wajalie neema yako. Wapo wengi wanaokutafuta waweze kukufahamu, twakushukuru. Katika kipindi hiki twasema asante kwa sababu ya familia ya Job ambaye atalazwa hivi karibuni. Wabariki sana na wajaze hekima. Familia ya Wanjiku ambaye alilala, Kristo nao wajalie amani yako kila siku. Wapo wengi waliolala na kupoteza wapendwa wao. Kipindi hiki tunakichukua kwa ajili yao ili tusiwe wafariji wa kuleta hasara na habari isiyo ya kweli. Tunakushukuru, tunakutukuza, maana we ni Mungu mwenye hekima. Lakini mno zaidi twaomba utuandae sote kwa ajili ya ujio wako mara ya pili. Tumaini letu katika jina la Kristo aliye mwombezi wetu.
Amen. Amen.
Asante mtazamaji kwa kuwa nasi, tunakutakia wikendi yenye mibaraka. Mungu akubariki.
Amen.